Ninayo heshima kubwa na kunyenyekea ndani ya moyo wangu kumleta kwenu Mama Mchungaji Kimaro. Mama Mchungaji yeye ni mtumishi wa serikali, Nurse Officer National Hospital Muhimbili, na kwenye kitengo cha watoto wanaozaliwa na shida mbalimbali, na alikuwa akimwatendi mtoto ambaye amezaliwa na shida kubwa ya moyo, na mama pamoja na mtoto wako hapa. Tafadhali wafike hapa mbele. Mama Mchungaji yeye atatueleza kitaaluma. Vitu vingine lazima tuthibitishe kitaaluma. Alafu ningesikia makofi mengi ya shangwe, haleluya. Karibu sana Mama Mchungaji Kimaro, Mungu akubariki sana, nurse officer wetu, na utusaidie kupata shuhuda na kwa nini huyu mtoto na mama yake wako hapa jioni ya leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli leo tunamshukuru Mungu na leo tumekuja kwa makusudi ya kumtolea Mungu sadaka kwa ajili ya mtoto huyu. Mtoto huyu mnavyomuona hapa na zaidi ya miezi 10, lakini anaonekana bado ni mdogo kutokana na matatizo aliyoyapata. Mtoto huyu alizaliwa hospitali ya Taifa Muhimbili na akakaa pale akiwa na matatizo ya moyo. Aliendelea kuhudumiwa akiwa anazimika, yani anakufa, anafanyiwa kitu kinaitwa resuscitation, anafufuka tena. Akafanyiwa vipimo vya moyo, madaktari wakaona kwamba ana complicated heart disease, yani ugonjwa wake ulikuwa hautibiki. Kwa hiyo ikafika stage tunaendelea kumhudumia huyu mtoto, madaktari wakasema sasa hivi basi yatosha. Nafikiri walimcancel mama, wakasema ugonjwa wake hautibiki, na huyu mtoto alikuwa pale hospitali kwa huduma inayoitwa palliative care. Na hiyo palliative care ni kwa sababu Tanzania au Afrika hatuna kile kibali cha kuterminate maisha ya mtu. Kwenye nchi za watu wakiona mtoto au mtu haponi tena, familia inaweza ikasaini wakaterminate au wakamtoa kwenye oxygen au kwenye ventilator, mtoto akafa. Lakini kwa Tanzania haiko hivyo. Kwa hiyo kwa Tanzania wazazi wanakanseliwa, wanaambiwa endeleeni kumwangalia mtoto mpaka pale atakapokufa. Kwa hiyo pale anakuwa na care hiyo inaitwa palliative care, basi atakaa pale mpaka siku ile Mungu atakapoamua kumchukua. Alipofika stage hiyo, kwa hiyo tukaambiwa tusimfanyie tena resuscitation. Kwa hiyo anazimika, lakini ikaonekana kwamba tunamfanyia resuscitation ili nini? La huyu mtoto sio wa kuishi. Alipofikia stage ile, mimi na mama yake tuliona mtoto asife kabla hajabatizwa. Kwa hiyo huyu mama ni Anglikana, nikaenda nikamtafuta padri wa Kianglikana. Bahati mbaya siku hiyo hatukumpata. Mimi na mama tukambatiza mtoto.
Makofi mengi kwa mama mchungaji.
Kwa hiyo baada ya kumbatiza nikachukua jina lake, ilikuwa siku ya Ijumaa. Nikachukua jina lake na picha yake nikampiga kwenye mazingira yake, nikaja hapa. Tukawa tumeomba, mimi nikatoka. Saa nyingine ukiniona maombi yanatoka hapa, saa nyingine natoka kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo siku hiyo nilitoka kwa ajili ya huyu mtoto. Nikaja nikaombewa, nikaweka jina lake pale na nikasema Mungu, Jumatatu nilikuwa nina hofu Jumamosi na Jumapili. Nikasema Jumatatu nikimkuta kwenye kile kitanda chake nitakiandika maneno lisilowezekana kwa binadamu, kwa Mungu inawezekana. Na kweli nilifika hospitali siku ile, cha kwanza nilitoka Morning Glory kwa ajili yake, nikaenda nikamkuta mtoto yupo. Nilichukua karatasi ambao mpaka leo kile kitanda kipo, kinaitwa kitanda cha miujiza. Nilikiandika kwamba lisilowezekana kwa binadamu, kwa Mungu linawezekana. Na nikamwambia mama, lisilowezekana kwa binadamu, kwa Mungu linawezekana. Kwa kweli mtoto huyu aliendelea, mara akatoka kwenye oksijeni. Ilishangaza kuona kwamba amepona mpaka akadischargiwa. Kwa hiyo mtoto ni kama mnavyomuona. Kwa kweli Mungu ni mwema. Mama ni mama wa nyumbani, sio wale wa mama wenye uwezo. Ni wale wa mama ambao hata nikiwa na chochote nampa, namwambia hebu nenda kale, Yaani ilifika familia yao ikadidimia mpaka alikaa Muhimbili miezi 4, karibia miezi 4. Kwa hiyo mpaka mume akachoka akashindwa. Sasa kwa hiyo pale hata nikiwa na chochote nampa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mtoto huyu anatakiwa sasa hivi lishe na virutubisho, na ugonjwa wake moyo unaonekana kwamba una recover na anaendelea kuattend kliniki ya cardiac, lakini ana recover. Kwa hiyo sifa na utukufu ni kwa Mungu. Kwa hiyo leo tumekuja rasmi kwa ajili ya kumrudishia Mungu utukufu na kutoa sadaka na kuendelea kuomba Mungu aendelee kuimarisha afya ya mama na mtoto. Sifa na utukufu ni kwa Mungu wetu. Amen.
Makofi mengi kwa ajili ya mama mchungaji na mtoto pamoja na mama. Kwanza tunapokea kwa moyo wa shukrani. Na mlimbatiza mtoto mkamuita nani?
Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto huyu nimembatiza Leosebius. Leosebius John. Leosebius.
Leosedius John.
Hii kwa jina naitwa Yusta Baltazaro Nyabenda.
Okay. Na mtoto anaendeleaje mama sasa, kwa sababu unakaa naye kwa muda mrefu, unamuonaje?
Mtoto nashukuru Mungu anaendelea vizuri, lakini kilo zake hazitoki kwenye 6 mpaka apate miezi mingapi? Anapima kilo hizo hizo 6, 6.8. Hasogei wala hapandi. Ila nikawa namshukuru Mungu kukaa, shingo lilikaza kabla ya miezi 8, kukaa ndo ameanza kukaa, kujifunzia kukaa.
Ameanza kukaa. Makofi mengi, haleluya. Naomba kanisa la Mungu msimame. Simama pale ulipo, njoo hapa mama. Acha tuombe kwa ajili ya kwako na mtoto. Pokea microphone. Acha tuombe kwa ajili ya kwako na mtoto. Jehova ni asante. Inua mkono wako elekea huko madhabahuni. Tamka neno la uponyaji. Jehova ni asante kwa ajili ya huyu mtoto pamoja na mama. Ninajua amefika kwenye hii madhabahu kwa kusudi, ili utimilize muujiza wa uponyaji katika maisha yake. Ninainua mikono yangu ya kichungaji juu ya mama pamoja na mtoto huyu. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo iliyobeba uhai wa Mungu ipenye katika mifupa, katika nyama, katika misuli na chembe za damu. Roho ya uzima ipenye katika huo moyo. Mtoto akaongezeke kilo tangu leo, akakue na kuongezeka, fupa kwa mfupa, nyama kwa nyama, mshipa kwa mshipa na ngozi kwa ngozi. Ninatabiri uzima juu ya huyu mtoto tangu sasa, na wale watoto wengine walioko kwenye ile wodi kule Muhimbili na mahospitali mengine, Mungu tunatabiri uzima na uponyaji juu yao. Tunazuia mauti kwa damu ya Yesu Kristo. Wabariki watumishi wako hawa sasa na milele. Na Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake naye akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubarikie Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, uwe na uzima kisha uwe nao tele. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Asante sana. Mungu akubariki sana mama mchungaji, na ninaomba tuketi tafadhali. Nimepokea kwa moyo wa shukrani sana ushuhuda huu. Mungu aendelee kukutumia katika hospitali hiyo. Mungu amekutuma kwa makusudi na kwa neema, na ana mpango wa baraka katika maisha ya kwako. Bwana asifiwe sana.